Kwa hivyo eneo la pili ambalo Mheshimiwa Rais anasisitiza ni hili la uwajibikaji. Kwa hivyo ni vizuri sana kwetu sisi watumishi ambao tunahudumia watumishi wenzetu na wananchi kwa ujumla kuangalia hizo, kujiweka sisi kwenye nafasi zao. Yaani kama wewe ungekuwa yeye umefika pale kwenye ofisi ungefanya nini? Kwa hivyo tujitahidi sana kuwahudumia watumishi wenzetu na wananchi ipasavyo, ili nao wakienda huko wahudumie wananchi au watoe sifa nzuri za serikali na wananchi wengi waweze kuunga mkono serikali yao bila matatizo. Wananchi wanakuja kupata huduma, lazima tujitahidi kuwajibika. Na ukiwajibika ipasavyo kwa wananchi, maana haya masuala mengine unaopunguzia kazi TAKUKURU, unaopunguzia kazi magereza, unaopunguzia kazi vyombo vingine ambavyo vinatakiwa kusimamia kuhakikisha kwamba wewe unafanya kazi vilivyo, kama unafanya kazi yako kwa uadilifu, kwa kuzingatia hayo maadili na uwajibikaji kwa watu ambao unahudumia, wananchi. Kwenye kuwajibika kwa watumishi wenzetu hapa kuna changamoto kubwa, hasa kwa sisi watumishi ambao tuko makao makuu ya halmashauri au wilaya au mkoa au taifa, kwamba tunashindwa sana mara nyingi kutofautisha unapomhudumia mtumishi aliye makao makuu na aliyetoka kilomita 100 au 60. Katika thinking zetu za haraka tunaona wote tunahudumia wakiwa wako sawa. Yaani wakija hapa ofisini, hiyo concept kwamba huyu ametoka kilomita 100 na huyu ametoka kilomita 5 au 2 huwa hatunazo. Tunamwona mtumishi kama mtumishi. Lakini labda tunapohudumia watu hizo concept tuangalie kwamba huyu mtu ametoka kilomita 100 kuja kutaka huduma na mwingine ametoka kilomita 5. Sasa sisi tunawatreat wote sawa kwamba nakwenda kunywa chai au nakwenda kula. Unaenda kula, unakwenda kunywa chai. Mtu wa kilomita 5 hapa hana wasiwasi, kwa sababu hata ukienda kunywa chai ukarudi na nini utamhudumia, atatembea kilomita 5 atarudi. Lakini huyu mwingine anatoka kilomita 100, ukimchelewesha kiasi kikubwa, maana yake kwamba inabidi alale. Alale kwa gharama zake. Kwa hivyo cost ya maisha inakuwa kubwa. Ni vizuri hizo priority tunapoangalia watu, tunapohudumia, tuziangalie. Tusiongeze cost kwa watu wanaotoka mbali sana kwa kitu kidogo sana. Kwa sababu unaweza kumhudumia kitu cha dakika 2 unamhudumia, lakini unamwacha unaenda kunywa chai, halafu unakunywa chai unaunganisha na lunch, ukitoka huko umechoka unatawanyika bila. Kwa hivyo hiyo consideration lazima tuziangalie tunapohudumia wananchi, waamini watumishi wenzetu hasa. Kwa sababu ametoka mbali, amekuja kutaka kuhudumiwa, lakini unamchelewesha. Akitoka hapa naye akienda kule, hizo frustration atakwenda kuzimalizia kwa watu wengine walio chini yake na yeye. Lakini tukimhudumia vizuri, akienda kule na yeye atabadilika, atawahudumia vizuri hao watu walioko kule.
Nichukue nafasi hii kukushukuru kwanza kwa kuja Kalambo kuwasikiliza hawa watumishi. Umetoa somo zuri sana kwenye majibu ya hoja zako nyingi, nami vitu vingi nilikuwa sivijui, lakini kukutana na wewe katibu wa utumishi nimejifunza mengi, hasa kwa upande wa kujiendeleza. Ni kweli watu tunaenda tu kwa pupa, yaani kwamba nataka niongeze elimu, siangalii kwamba itanisaidia nini huko mbele, lakini kwa mwongozo wako kwamba kumbe nikienda kwenye channel husika itanisaidia mimi kupanda na madaraja mbele ya safari. Tuko pembezoni, wengi wamekosa matumaini, lakini kwa kauli zako njema naamini tutarudi kwenye utumishi na ile misingi minne ya mama yetu Mama Samia: uwajibikaji, uadilifu, yani yale uliyosema, naamini wengi tutaenda kuyafanyia kazi kwa sababu umetupa mwongozo mzuri. Asante sana, karibu sana Kalambo.
Asante sana.